Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa kipindi hiki. Kipindi hiki ni mara ya kwanza niseme na kianza, na kipindi hiki nimekiita ULIZA PADRE DARASA LA IMANI. ULIZA PADRE DARASA LA IMANI. Nimekuwa na maswali mengi tangu nilipoanza utume huu wa uinjilishaji kwa njia ya mtandao, ambayo baadhi yenu mmekuwa mkiniuliza. Ni machache nimeweza kuyajibu, lakini sasa nimeamua kuanzisha kipindi hiki cha darasa la imani ULIZA PADRE, ili maswali mnayoniuliza niweze kuwa na wajibu na mtu aweze kupata majibu yake vizuri sana. Na nitakuwa nafanya hivi, nitakuwa na kwa msikilizaji na mtazamaji, nitakuwa natumia channel yetu ya YouTube Injili ya Furaha, lakini ukienda kwenye WhatsApp channel natumia vile vile Injili ya Furaha. Kuna WhatsApp channel hapo nimeweka kwa maneno majibu haya maswali na majibu yake. Kumbe karibu sana. Swala la kwanza kabisa ambalo linatufungulia kipindi hiki linasema hivi: kwa nini ninapata shida nyingi maishani mwangu mpaka nahisi kwamba Mwenyezi Mungu ameniacha? Hili ni swali la muumini mmoja ambaye ameniuliza, sitaki kumtaja jina lake, na nimeona nianze na swali hili kwa sababu ni swali ambalo limegusa moyo wa mtu, lakini vile vile swali hili linatugusa wengi sana. Katika maisha yetu tunakumbwa na matatizo mbalimbali, yanaweza yakawa magonjwa, afya kuyumba, inaweza ikawa watu kupata shida katika maisha, katika ndoa, migogoro inakuwa mingi, inaweza ikawa shida ya watoto katika familia, inaweza ikawa jirani yako, inaweza ikawa msongo wa mawazo kwa sababu ya shida mbalimbali. Zipo shida nyingi sana, lakini ukiangalia katika maisha yetu tunapokutana, habari ya saizi ndugu yangu, habari ya mchana, habari ya asubuhi, huwa tunajibu nzuri, lakini kuna watu wengi wanasongwa na mawazo na hakuna mtu ambaye basi anaweza akawa anamweleza kila mtu shida yake. Kila shida tunakuwa nazo moyoni zinatugusa, zinatuumiza, na hivyo ni watu wachache tunaweza kuwashirikisha. Sasa kiimani nimeona ni kushirikisha ya machache. Kwanza niseme kwamba ndugu yangu wewe unayenisikiliza na unayenitazama kupitia channel hii ya YouTube, na kama nilivyosema, kama unasoma maelezo haya kupitia channel yetu ya WhatsApp ya Injili ya Furaha, ni kwamba shida unazokuwa nazo hauko peke yako. Kwanza niseme swali hili ndio maana nimeanza kuanza nalo, nimeamua kuanza nalo. Shida hizi, matatizo tunayokuwa nayo mpaka tunahisi kwamba Mungu ametuacha, yanatukabili watu wengi sana, na kila mmoja anakabiliwa kwa namna moja au nyingine. Shida ziko tofauti. Kwa hiyo niseme kwamba kitu cha kwanza, hauko peke yako. Ni sawa na mtu ambaye anaumwa. Unapokuwa uko nyumbani unaumwa magonjwa au ugonjwa wote, unaona wewe kabisa ndiyo unaumia sana, lakini pengine ukienda mfano hospitalini unakuta kuna watu wanaumwa zaidi yako, ndipo pengine unapata moyo unasema, ah, nilikuwa naumwa, ngoja nijipe moyo, kumbe kuna na wenzangu wanaohangaika na kuteseka. Kwa shida tunazo wote. Sasa tuseme hivi, kwanza hizo hisia unazokuwa nazo, unazofikiri kwamba Mwenyezi Mungu amekuacha kwa sababu ya matatizo hayo, niseme kwanza kabisa kwamba sio dhambi. Sio dhambi, kwa sababu watu wengi tukianzia na Kristo mwenyewe ambaye alikuwa ni Mungu na hakutenda dhambi, Mungu na mtu, alishapata hisia za hivyo. Mnakumbuka Yesu alipokuwa msalabani pale alisema maneno haya, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mathayo sura ya 27 aya ya 46 au Marko sura ya 15 aya ya 34. Haya ni maneno ya Yesu.
Akiwa na ule ubinadamu lakini na umungu anao, katika imani, katika mateso, analia kwa sauti, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unaona, Yesu hata hayo yalimpata pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu. Lakini ukisoma kwenye Zaburi ya 22 aya ya kwanza mpaka ya pili, yanasema hivi maneno ya Zaburi: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona uko mbali sana kunisaidia, mbali na maneno ya kilio changu? E Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, napiga yowe usiku lakini nafuu sipati. Maana yake Yesu alikuwa akitumia Zaburi hii ya 22 kuonesha maumivu yake ya kibinadamu, lakini pia tumaini lake kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ni kuombe usome, mimi nitachukua mistari michache, Zaburi ya 88 aya ya kwanza mpaka ya 18. Mimi nitasoma mistari michache. E Mwenyezi Mungu Mwokozi wangu, ninalia mchana kutwa na usiku na kulalamikia. Sala yangu ikufikie, usikilize kilio changu. Maafa mengi yamenipata, nami niko karibu kufa. Ninaonekana kama mtu anayekufa, nguvu zangu zote zimeniishia, na kadhalika. Nimeishia mstari wa 4, lakini wewe soma Zaburi hii ya 88 aya ya kwanza mpaka ya 18, utaona maneno yanayogusa huyu mzaburi akiumia, akiwa katika mateso, na yeye anafikiri kwamba, anahisi kwamba Mungu amemwacha katika mateso yake, kama wewe pengine unavyojisikia katika maisha yako. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Ayubu pia katika kitabu cha Ayubu sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 4, Ayubu alipitia maumivu makubwa sana, akatamani hata kuzaliwa kwake kusinge kuwepo, mpaka akalaani siku aliyozaliwa. Tusikie Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza na mpaka wa 4. Ayubu analalamika. Hatimaye Ayubu aliamua kuongea akilaani siku aliyozaliwa. Ayubu akasema, ilaaniwe siku ile niliyozaliwa, usiku ule iliposemwa mwana amechukuliwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu juu asijishughulishe nayo, wala nuru yoyote isiangaze. Ayubu sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 4. Lakini pia Ayubu sura ya 3 mstari wa 11, mbona sikufa tangu tumboni? Hapa tunaona wazi kabisa maumivu ya ndani ya mtu mwadilifu anayeteseka sana. Lakini hata Mfalme Daudi, Zaburi ile ya 13 aya ya kwanza mpaka ya pili inasema hivi: mpaka lini ee Mwenyezi Mungu utanisahau? Je, utanisahau mpaka milele? Mpaka lini utanificha uso wako? Nitakuwa na wasiwasi rohoni hadi lini? Na sikitiko moyoni siku hata siku? Hii ina maana gani? Inamaanisha hata watu wa Mungu walipitia ule tunaoona kama ukimya wa Mungu, japo si ukimya wa Mungu, kana kwamba Mungu hayupo, Mungu yuko kimya, Mungu ametusahau. Kila ambacho wewe uliyeuliza swali hili kinakukabili, hata wale wote mnaonisikiliza, mnaoniangalia sasa hivi kwa kipindi hiki, najua baadhi yenu mmeishapitia mambo kama haya ya kuona kwamba na mateso, Mungu amekuwa kimya, na wengine mnahangaika, mna marafiki zenu au mlishangaika huko nyuma. Kama nilivyosema, mambo haya yanatukabili sisi sote. Lakini nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, na hapa sikiliza vizuri. Kuhisi kwamba Mungu hayupo si uthibitisho kwamba Mungu hayupo. Hapana, Mungu yupo daima, ila ni dalili kwamba unapitia janga la kiroho. Na katika mapokeo ya kanisa, hali hii huitwa Usiku wa giza wa kiroho, kipindi ambapo Mungu anaonekana kimya, lakini kwa ndani Mwenyezi Mungu anafanya kazi kubwa sana. Kama ndio umeanza kusikiliza kipindi hiki, mimi ni Padre Faustin Rwechungura na kuletea kipindi hiki cha Uliza Padre, darasa la imani, ambapo tunajibu maswali mbalimbali. Na swali tunaloendelea nalo ambalo tumelianza ni muumini mmoja anauliza, nimekuwa na shida nyingi, matatizo mengi katika maisha, mpaka nahisi kwamba Mungu ameniacha. Je, nifanye nini? Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tuendelee na kipindi chetu. Labda tujiulize swali moja, kwa nini Mungu anaruhusu shida? Hili ni swali gumu pengine kulijibu, lakini mchango wangu naweza nikasema haya. Kwanza kabisa, tunaishi katika dunia iliyojeruhiwa. Dhambi imeacha alama, ndiyo maana kuna magonjwa, maumivu na dhuluma. Yesu alisema wazi, duniani mtapata dhiki, akiwaambia wanafunzi wake. Lakini hakumalizia hapo hapo, aliongeza kusema, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Na kama Yesu ameushinda ulimwengu, atatuondolea hizi dhiki zetu kama tunaendelea kumwamini yeye. Na habari njema ni hii, Mungu anakutengeneza kwa upendo. Mungu anakutengeneza, Mungu anakuimarisha kwa upendo wake. Na maana gani? Kama dhahabu inavyopitia moto. Dhahabu, ukiona dhahabu, umevaa pete ya dhahabu au mkufu wa dhahabu, inapochimbwa dhahabu haiwi hivyo, inakuwa pengine na vitu vingine, uchafu uchafu, madini mengine, udongo na kadhalika. Lakini kusafishwa ili itunzwe vizuri na baadaye kutengeneza vitu vya thamani, huwa inawekwa kwenye moto mkali, na hivyo moto huo unaisafisha vizuri sana, inakuwa dhahabu. Kumbe wakati mwingine tunapopata shida, si ishara ya kukataliwa na Mwenyezi Mungu au kwamba Mungu ametuacha. Hapana. Shida yako inaweza kuwa ishara ya kufinyangwa kwa kusudi kubwa zaidi ambalo pengine sisi katika ubinadamu wetu hatuwezi tukaliona. Pengine ni kusudi la Mwenyezi Mungu, na ndivyo ilivyo huko mbeleni, au wakati Mungu anapoamua kutufunza kitu fulani, kwamba tumepitia shida fulani, lakini labda nataka kutupatia kitu fulani baadaye kilicho kizuri zaidi. Kumbe pia shida yako inaweza kuwa wokovu kwa watu wengine, kwamba maumivu yako yatakuwa ushuhuda kwa kumuinua mtu mwingine ambaye pengine yupo katika shida hiyo. Kumbe Mungu anakufariji leo ili kesho uwe chanzo cha faraja kwa mwingine. Lakini pia Mungu anakuvuta karibu zaidi naye. Ukweli mchungu ni huu: wakati mambo yanaenda vizuri, mara nyingi huwa kuna maelekeo ya kumsahau Mwenyezi Mungu kwa baadhi yetu, lakini shida inaturudisha kwa Mwenyezi Mungu, tunapiga magoti. Nasikiliza kwa makini. Mungu haridhishwi na mateso yako, lakini hatayaacha yaende bure. Sasa tufanye nini au ufanye nini wewe unayekuwa na shida hiyo, au mshirikishe mwenzako ambaye anaweza kuwa na shida nayo kama hiyo. Kesho ukiamka na mzigo ule ule moyoni, ufanye nini? Kitu cha kwanza, mwambie Mungu ukweli wako. Mwambie Mungu jinsi unavyohisi. Mungu, ninalia mbele yako, nina ugonjwa huu unanitesa. Mungu, niko mbele yako, mwenzangu wa ndoa ananipa mateso, mtoto wangu ni shida, sina kazi, maisha yameniwia magumu, mpaka pengine nataka hata kujiua. Eleza hisia zako mbele ya Mwenyezi Mungu na Mungu aweze kusikia vizuri. Ni wazi hata usiposema anakusikia, lakini lazima tumtolee Mwenyezi Mungu hizi shida zetu. Lakini kitu cha pili niseme kwamba Usikate tamaa. Soma neno la Mungu. Neno la Mungu lina faraja kubwa sana. Najua katika shida kama hizi unaweza ukasoma neno la Mungu unapata ukiwa zaidi, lakini usikate tamaa, soma neno la Mungu. Kitu cha tatu, usibaki peke yako. Eleza shida yako, mfano kwa padre, katekista wako, mtu wako wa karibu ambaye unaweza ukamshirikisha. Hata kuongea na mtu tu, kumweleza shida yako, hata asipokupa suluhisho, inapunguza mzigo. Na daima watu wakitujia wanatushirikisha mambo kama haya, kwanza tuyatunze kwa siri, tuwaombee na tuwape ushauri. Ni wazi huwezi ukaenda unamweleza kila mtu, hapana. Mweleze mtu unayemwamini. Tatu, tuombeane. Katika sala zako, wewe unapoona mambo yako yanaenda vizuri, katika sala zako za kila siku mshukuru Mungu kwamba mambo yako yanaenda vizuri, lakini wakumbuke na kuwaombea wenye shida katika maisha yako. Wapo watu wengi wana shida mbalimbali, waombee watu hao. Lakini wewe mwenye shida hasa, fanya wema mdogo. Jaribu kumuinua mtu mwingine mwenye shida, na wapo watu wengi wenye shida, kwa sababu wanasema kwamba tunapowafariji wengine mara nyingi na Mungu anatugusa. Unapokuwa na shida, wakati mwingine ukitenda wema inasaidia kisaikolojia, lakini na Mungu anaingia pale kwa sababu umemsaidia mtu mwingine. Wapo watu mitaani mwetu wana shida mbalimbali, wasaidie kwa maneno, kuwapa pole, kuwafariji. Hata kama una kitu cha kuwapa, hata kuwa nao na kuongea nao ni kitu cha muhimu sana, na hiyo vile vile inasaidia wewe katika shida yako. Lakini kumbuka kwamba hii si hatua ya mwisho. Unachopitia si hadithi yako yote, ni ukurasa mmoja tu. Mungu bado anaandika ukurasa wako mwingine mzuri upo, utakuja siku moja Mungu atakapoamua kukuokoa. Kwa ndugu yangu, mimi niseme kwamba nakuombea. Kama nilivyosema, Yesu mwenyewe alipitia hayo magumu. Tumesikia maandiko matakatifu hapo mwanzo, nimeeleza hauko peke yako, lakini watu wengi wanapitia hayo magumu. Endelea kuwa mtu wa subira, endelea kuwa na mtu wa imani na Mwenyezi Mungu. Mimi nakuweka katika sala na wote kwa pamoja kama jumuiya ya Mwenyezi Mungu tuungane pamoja kuombeana ili wale watu wote wenye shida Mwenyezi Mungu awaguse na awapunguzie shida zao. Siwezi nikasema hili ni jibu la moja kwa moja pengine limekuridhisha, lakini huu ndio mchango wangu ambao naweza nikakushirikisha siku ya leo. Na kweli tumalize kwa sala hii. Baba mwenye upendo, nakuja kwako, najua unanisikiliza sasa. Unajua maumivu yangu, machozi yangu na yale yote yanayonipata katika maisha yangu na katika moyo wangu. Na kuomba unisikilize, wasikilize na wale watu wote wenye maumivu mbalimbali. Waguse Bwana, waguse ili mapenzi yako yaweze kutimizwa katika maisha yao. Waguse, wafariji, waguse, waondoe shida zao, waguse na wajalie imani, wasikusahau wewe, bali katika mapitio ya shida zao waweze kubaki na wewe. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Faustin Rwechungura, nilikuwa na kipindi chetu pendwa cha Uliza Padre, darasa la imani, tukijibu maswali mbalimbali ambayo mmekuwa mkituletea. Maswali ni mengi, na leo ndiyo nimeanza na swali hilo la kwanza, ambapo tulikuwa tunajaribu kuona mtu ambaye anasema kwamba Mungu amemwacha, ana shida mbalimbali, afanye nini? Huo ndio mchango wangu. Tutaendelea tena katika kipindi kijacho, kipindi cha pili, kuangalia swali jingine. Tuombeane daima. Tumsifu Yesu Kristo.